Bwana mtazamaji wa Ayoma TV, huu hali gani? Leo kwenye dimba la Mkapa na ikiwa mapema kabisa, ona kulivyopendeza, wananchi walivyopendezesha, kumenakshi kweli kweli, kumenakshiwa na rangi ya kijani na manjano. Na hapa tunaye mwananchi. Bwana, habari yako?
Salama bosi, kwema?
Fresh eh?
Ndio.
Leo hii mapema kabisa kwenye dimba la Benjamin Mkapa mnaenda kukutana na Geita Gold, ukiwa kama shabiki wa Young Africans. Leo hii mnaenda kutarajia ushindi ama matokeo ya namna gani ambayo wanayanga atawafanya kuwa na tabasamu mwanana?
Leo tunategemea ushindi kutoka kwa wapinzani wetu Geita. Tunajua ni wazuri, lakini tumejipanga pia kuangamiza.
Mnajua kwamba ni wazuri na mnajua kabisa kwamba kule kuna vinasaba vya Young Africans viko vya kutosha.
Ya, najua ni wazuri vya kutosha kabisa, na Geita Gold wamekuwa wazuri siku zote, mashambulizi yao huwa wanaanzia nyuma. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na kuna wachezaji wetu hawapo, ila pia Yanga ina watu wengi na uhakika kuwa tutapata pointi zetu tatu na magoli sio chini ya mawili.
Ndio. Ukuta wako na uhakika nao, game iliyopita mmeruhusu kigoli, leo hii mnaona mkienda kukaza kweli kweli, hatua robo finali, mechi moja tu mtu kwao.
Ya, ni mechi muhimu na mwamuzi na sorry, sio mwamuzi na kocha anajua amejipanga na lazima tutapata ushindi. Iwe vyovyote vile, tunategemea ushindi daima kwetu.
Na muhimu muongea na Profesa Nabi, unataka pale mbele ya kuwekee nani?
Kwa siku ya leo uhakika kwanza na baadhi ya wapo wachezaji ambao hawapo ni kwa ninavyofahamu ni Aucho ambaye tunajua ni majeraha, Fei Toto tunajua ni majeraha, Shwaboy tunajua naye ana kadi tatu za njano. Kwa hiyo leo hawezi kushiriki game ya leo. Kwa hiyo mimi nachojua pale Bangala amerudi pale kati. Mimi huwa nategemea katikati siku zote, huwa siangalii forward wala nini.
Ndio.
Mimi najua Yanga ikitoboka katikati ni rahisi sana kuadhibiwa. Kwa hiyo nategemea sana pale katikati pale Bangala awepo na Saido pale patakuwa pazuri. Nategemea kabisa tutashinda.
Uko kwengine kote uchagui ubagui, lakini katikati.
Ya, katikati mimi ndo huwa na wasiwasi napo siku zote. Game zote za Yanga katikati, kama unaangalia vizuri game zote za Yanga tunazingua katikati. Ya.
Ina maana ile safu ya yani Kibangala, Faisal Feitoto, Khalidi Aucho unaitilia mashaka mwananchi.
Hao hawapo leo mheshimiwa. Aucho leo hayupo.
Kuna Zawadi Mauya pale, kuna Shua Boy fundi huyu.
Ya. Shwaboy leo hachezi, leo ashiriki Shwaboy. Kwa hiyo katikati mimi siku zote huwa nakuwa na wasiwasi nako. Lakini Bangala leo ataanza, kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Yeah.
Basi chuma ngapi leo mnatazamia wananchi?
Nategemea mbili.
Mbili.
Geita tujue kuwafunga mbili. Tangu tumeanza kucheza nao leo tunawapiga mbili.
Kwa leo mbili tu. Kuwafunga mnajua mtawafunga, ila chuma ndo zizidi moja.
Tunawafunga. Yeah, mbili. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana bwana, shukrani.
Sawa, asante boss.
Bwana, hao wananchi wanakwambia leo wanataka goli hizi mbili tu, yaani kuwafunga ni swala la muda tu, lakini goli ndo hawajawahi kuzidi moja. Wanahitaji chuma mbili kujihakikishia kwenda hatua ya nusu fainali, kwenda kukutana na aidha Pamba ama Simba. Muda tu ndo utaongea. Ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Kalwela. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Asante.